Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla mnaotazama kupitia media hizi. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, lakini pia tunashukuru nyinyi waandishi kwa kuweza kusafiri umbali mrefu mkafika hapa kwenye kambi yetu hii. Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafia Boxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafia Boxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine waliokuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Hapa katika nyumba moja ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Pongezi kubwa kabisa ziende kwetu Smokinyo tuko naye hapa na kila siku wanafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Na pia napenda kuishukuru promotion yangu Mafia Boxing kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuonyesha kile ambacho tunacho Magomeni City Center pale. Kwa hiyo nitakuwa napambana na mpinzani wangu Joseph Wakai kutokea nchini Ghana. Kwa hiyo napenda kuwaambia mashabiki na wadau wote wa mchezo wa ngumi waweze kufika pale siku hiyo ili tuweze kujua kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu.
Mpinzani anatoka Ghana.
Yeah.
Mara mwisho Ghana alikuja hapa katika pambano lake kufika na magana magana vipi tuachane nao. Unaamini unaenda kukutana na bondia mgumu na msumbufu zaidi?
Hicho naamini kwa sababu pia nilishaendaga kule. Nawajua ugumu wao na pia nimejipanga kwa sababu nawajua. Ni mzuri lakini atakuwa akakutana na mtu mzuri zaidi yake.
Kwako kuna pressure namna yote?
Pressure lazima, homa ya mechi lazima iwepo kwa sababu yule sio mtoto mdogo. Pressure ya mechi lazima iwepo, lakini ushindi lazima ubaki. Mafia Promotion Boxing.
Kwa tafsiri ulivyosikia kwa mara ya kwanza The One, kwa maana unabeba jina la The One, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu ni kwamba atakiwa ushindi unabaki. Yaani kivyovyote vile ushindi unabaki, na tunaamini kwamba unabaki kutokana na mazoezi ambayo yako humu ndani. Tushazoea kupiga mabegi ya michanga, tushazoea kukimbia bila formula, tunafanya mazoezi bila muda ambao unatakiwa mtu kufanya mazoezi. Kwa hiyo lakini hapa vifaa vyote vipo. Kwa hiyo tutawaonyesha kwamba Mafia Promotion Boxing kuna kitu gani ambacho kinafanya watu wanashinda ushindi ambao uko tofauti na watu wengine jinsi wanavyoshinda.
Nataka kufahamu wewe ni miongoni mwa mabondia ambao wanacheza ngumi zile za mahesabu, ngumi ambazo mtu akija kukuvuruga inaonekana kabisa anaweza kaanza kutoka kabisa kwenye njia. Kwa upande wako umefuatilia mpinzani wako na jinsi unavyocheza, unafikiri utaweza kuhimili jinsi anavyocheza na ukacheza na ukashinda?
Nashukuru kwanza kwa swali lako ambalo umeniuliza, ila kwa mimi ambavyo na train huwa ukisimama unapigwa, ukitembea unapigwa, ukija unapigwa, yani usipopiga unapigwa. Kwa hiyo hata aje hivyo ambavyo wewe unafikiria lazima apigwe.
Na mashabiki zako.
Nianze kuwasalimia mashabiki zangu, asalamu alaykum. Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana Juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abedi Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa bro Abedi Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania. Yeah.
Alipigwa na Ibra, lakini akaenda kumpiga Abedi Zugo tena, pambano ambao watu wengi walihisi Abedi Zugo ameonewa zaidi, yani amepigwa kipigo cha kama cha kejeli. Kwako huna hofu yoyote mpinzani wako, na ukimwangalia namna alivyoimarika alivyocheza dhidi ya Ibra na alivyocheza dhidi ya Abedi Zugo?
Na kiufupi sina hofu, japokuwa mpinzani wangu ni mzuri na alionyesha kitu cha kitofauti sana siku zile. Yeah. Sina hofu kwa mazoezi niliyofanya, na shukrani zangu nizipeleke kwa kocha wangu, kocha Hamisi Mwakinyo, baba mlezi. Namshukuru sana kwa maana kaniandaa dhidi yake. Kwa hiyo kila kitu anachonifundisha, ananifundisha ngumi za maangamizi. Kiingia mpige hivi, akitoka hivi mpige hivi. Kwa hiyo jinsi anavyoingia anapigwa, jinsi anavyotoka anapigwa. Yeye akitaka kukimbia nitamkimbiza, akitaka kupigana nitapigana, yani vyovyote vile. Yaani nimejiandaa zaidi yake.
Abedi baada ya kupigwa akasema alikuwa na injury ya bega. Kwako vipi? Utimamu wako wa kimwili ukoje? Nimemsifia kocha hapa tayari ameshamaliza jukumu lake. Utimamu wako wa kimwili kuelekea katika fight hii?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa maana niko sawa. Niko sawa, nikisema niko sawa, niko sawa. Yaani nusu chuma, nusu binadamu. Kwa maana kazi ipo siku hiyo. Tarehe 10 hiyo The One lazima aonekane. Mafia Boxing lazima tutoke number 1.
Kuna KO watu wategemea.
KO lazima. Kwa yani kwa jinsi ilivyojiandaa, afu isipotokea KO naweza nikalia mimi mwenyewe kwanza. Watu yani hata kama nikishinda naweza nikalia kwanza mimi mwenyewe kabla ya mashabiki kulia. Kwa hiyo lazima tuoneshe mchezo wa kiutofauti, mchezo ambao kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima KO itokee.
Sawa, labda kwenye hapo kwenye kuonesha mchezo wa tofauti, kwenye kurejesha heshima na kumheshimisha brother wako ambaye alishapigwa kama ulivyosema. Tayari umeshaangalia madhaifu aliyokuwa nayo brother aliyopigwa, ili mradi na wewe sije kutokea kama hayo.
Ya, unajua bondia ukitaka kucheza naye lazima kuna vitu baadhi umwangalie na uangalie mechi zake zile za nyuma. Mimi nimeangalia vyote. Kwa hiyo tutegemee ushindi mashabiki zangu.
Mwambie neno moja mpinzani wako kwamba asifikirie wewe ndio Abedi Zugo.
Mpinzani wangu wembamba nondo bwana, ila binadamu anashindwa kuipindisha. Kwa hiyo mimi ni mwembamba lakini tuseme kama chuma. Kwa hiyo jiandae sana yani kimwili, kiakili na kiesikolojia. Kwa hiyo bwana, siku hiyo jiandae, siku hiyo
Itakupa jitu.
tutakupa jitu. Yaani tunaenda kuonesha mchezo na tunaenda kupigana. Yeah.